Jamani, kuna nini? Mbona kelele?
Si huyu Frenki kaniwekea upupu kwenye maji jamani. Kweli ni vizuri hivi?
Ah, Frenki, tabia mbaya. Wewe fikiri una akili kweli?
Sasa mimi nimwekee upupu huyu nisaidie nini?
Kwa hiyo mimi mwendawazimu. Mimi mwendawazimu ninapojikuna hivi angalia mpaka nimevimba hivi ni vizuri kweli? Alafu unasema mnanisikiza kwa hiyo mimi mwendawazimu, alafu wewe Frenki wewe una roho mbaya. Wewe ni shetani nakwambia.
Mama mjengo, mama mjengo, nyumba ya kupanga imewaka moto.
Wapangaji wanagombana, kila mmoja anasema lake.
Chukua kikombe kabatini. Chai hapa, vitafunio viko jikoni.
Wala usijali mamangu. Mimi ningekuwa na njaa tangia nimekuja hapa. Ningekuwa tayari nishachukua kikombe nikanywa chai.
Karibu sana.
Mamjengo, kilichonileta hapa mimi sio chengine, ni wale wapangaji wako kule nyumbani.
Imekuwaje?
Yaani mama, nyumba yako ni jalala. Tena ushukuru tu mimi nipo mamangu. Laiti ningekuwa mimi sipo pale ndani, ingekuwa sasa hivi hadi nyoka wanaingia ndani kwako.
Jamani. Kuna maana gani ya kumwacha Masoni pale? Kwa sababu Masoni anaishi pale ili angalie mazingira yanayowazunguka nyinyi. Na kama kuna mpangaji analeta kero kwenye masuala mazima ya usafi, kwa nini asidili naye? Paka we utoke ulikotoka mwanangu uje huku.
Yaani mama, kuhusu Masoni, yaani umtoe kabisa. Yaani Masoni hana anachotusikiliza pale ndani mamangu. Mimi nikimwambia, yani ananichukulia, sijui ananichukuliaje. Yaani mama naumia, yaani kama ile ingekuwa ndo nyumba yangu mimi, haki ya Mungu ningewatoa hadi wapangaji wenyewe. Mamjengo, mimi nafanya usafi mpaka nachoka. Unajua nachoka? Yaani nafanya usafi chooni, kodro yote ile mimi muda wote ni deki. Wapangaji wako hawataki kufanya hata usafi. Eh? Wewe umeweka wapangaji, umeweka madudududu tu pale ndani. Mama, mimi nimechoka mpaka nimetoka huko nimekuja hapa. Mama, nionee huruma mwanao. Mamjengo, hebu uje pale nyumbani, labda watakusikia wewe ukiongea. Maana mimi pale nyumbani wananiona mbea, wananiona sijui vipi yani mimi.
Wakati mpangaji sehemu unayoishi ni kama kwako tu. Kuna wapangaji pale wana zaidi ya miaka 5. Muda wote huo ina maana paka unaishi sehemu hiyo ni sehemu kama ambayo unaishi ni kwako. Husumbuliwi na mwenye nyumba. Haya mazingira yanayokuzunguka pia kuyafanyia usafi ni shida. Paka mimi nitoke huku nije huko niwasimamie. Ah jamani, kwa kweli mimi sijapendezewa na hilo jambo. Kusema kweli sijapenda Tifa. Nashukuru kwa taarifa mama yangu, nitalifanyia kazi. Sawa?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Naomba uje mamangu, maana utakuwa umeniokoa hata mimi.
Mbea anaona yote, anakusanya habari zote, anaenda kwa mama mjengo.
Ah, Tifa.
Eh, mama.
Toka umekuja kunipa zile taarifa, kusema ukweli yani nimejikuta tu siwezi kubaki kule nyumbani kwangu mpaka nije nikutane na hawa wanaojiita viburi. Naomba usiwe muoga wa kuzungumza chochote. We zungumza tu. Msema ukweli ndio mpenzi wa Mungu. Kama mkorofi ni Eva, ni Eliza, ni Frenki, we sema tu.
Mama, kama mwenyewe unavyojionea. Maana mamangu hapa mimi nikiongea wataniona mimi mbaya, ukiondoka huku kila kitu nitachambwa, nitatiwa masingi, ila mama mwenyewe unajionea hali halisi hapa kwako. Ona maukungu. Yaani hakuna anayefanya usafi humu ndani. Unaona kule nimelima mimi. Chooni mimi ndo mpiga deki. Yaani kuna wengine wanashusha mizigo yao mama. Yaani hata kuimwagia maji wanashindwa. Mimi nikiingia ndo nawafanyia usafi. Nimechoka mamangu, ndo maana nimekuja kukuambia. Kama wananiona mbaya, wanione mbaya, wananichamba, wanichambe, wananing'onga, waning'onge. Lakini mimi nishakwambia mama, nataka leo uturekebishie hapa. Kila mtu afanye kazi yake bwana, iliyomleta. Sasa wote tumepanga mama humu ndani.
Eliza, ulivyohamia hapa, mkataba wangu uliusoma hujausoma? Kwa hiyo yote yanayozungumzwa na Tifa ni ya ukweli, hufanyi usafi.
Mwenyewe unajiita slay queen wa mjini. Hudeki choo, hufagii uwanja, kisa unaishi na kodi. Naomba kama ukishindwa kuishi hapa, hama, kwa sababu mkataba wangu ulijieleza kila kitu. Unapangisha hapa ndani, utafanya usafi, utadeki vyooni, utafagia, ukimaliza unamkabidhi mwenzio zamu, lakini zamu inaisha, Tifa anajirudia. Zamu ikiisha, Tifa anajirudia. Tifa yeye ndo kapanga peke yake. Na wewe hapa, wewe huna mke. Kama huwezi kununua dekio la kudeki chooni, huwezi kununua fagio la kufagia nje, huwezi kununua sabuni, ni bora uniachie nyumba yangu.
Mama, ni bora ulivyokuja mamjengo wetu. Jamani, kama alivyoongea mamjengo, usafi uendelee, sio munitegee mimi tu. Ha, inahusu wewe. Lungu kapewa Masai.
Mpeni zamu. Usinikodolee macho. Sitanii hapa. Na siku nyingine sitaki kuitisha vikao vya kishenzi kama hivi. Leo nimekuja kuongea na nyinyi kistaarabu tu. Siku nyingine nikija hapa mtaiona rangi yangu ya pili. Nitatoa vyombo na hakuna atakayenifanya chochote.
Mama mjengo, mama mjengo, nyumba ya kupanga imewaka moto.
Wapangaji wanagombana, kila mmoja anasema lake, na usafi hakuna kabisa.
Yaani nimekumind kinoma kweli yani. Kilichokufanya utoe mambo ya hapa nyumbani unataka kumaliza mambo ya nyumba huku unapata faida gani sasa?
Ah. Kwa hiyo unatakaje? Alafu nisikize nikwambie wewe. Yaani mimi ndo nakumaindi zaidi yako. Umenielewa? Wewe humu ndani huna mke. Humu ndani huna mfanyakazi. Tunakufanyia usafi. Tena wewe ndo mchafu wa chooni wewe. Unashusha mizigo yako hata kumwaga maji umwagi. Mimi nikienda naenda kukusafishia. Alafu leo hii unaniambia no no no. Kwa hiyo unatakaje? Unataka kunipiga? Ah, njoo unipige. Njoo nipige. We mshamba nini?
Sasa umeenda kumwambia haya tayari kaja katutenga kikao. Umepata faida gani? Umepunguziwa kodi au?
Ha. Sijapunguziwa kodi, lakini nimefurahi. Upo. Nimefurahi kwa sababu matukio yanayotokea humu ndani mimi siyapendi. Eh? Siyapendi. Humu ndani hamna hata anayefanya usafi. Jijumba angalia lilivyo hivi. Mimi nilime majani, nifanye usafi. Ha! Yaani wewe ndio nimemwambia mamjengo kunifanya chochote hamwezi. Mimi ndio Latifa. Hapa mtaani pote ananijua, na sio mtaani, hata humu ndani mnanijua kwamba mimi ni nani. Sasa kwa taarifa yako, usinipande kichwani wewe mtoto, umenielewa? Nishasema, amua la kufanya na kunipiga uwezi. Upo.
Sasa sikia. Huo umbea wako unaotoa hapa nyumbani unampelekea mama mwenye nyumba. Siku nyingine urudie. Dawa yako inachemka.
Oi we, unanifurahisha. Hiyo dawa kwa taarifa yako siiogopi. Ipike mimi nitainywa. Siogopi dawa, siogopi dudu wala mende. Mimi ndio mwenyewe. Tena kwa taarifa yenu ndio nimesema kwamba mwenye nyumba na kunifanya chochote hamuwezi. Ha, kwa nini siongee ukweli? Eti dawa yako inachemka. Ha, mimi naogopa dawa. Nitainywa kwa taarifa yako na ukweli nishasema. Kama una ukweli mbona hujanipiga? Ungenipiga uone. Kwani mwenyewe naziweza hapa. Wewe mshamba naziweza vizuri.
Wapangaji wanagombana, kila mmoja anasema
Mshamba kwanza umeniharibia mudi wako hata kufagia.
na
Sasa kwa taarifa yako utakuja kukamalizia wewe.
hakuna kabisa.
Mpenzi wangu, kumekucha.
Naona kwa ndo kukafanya nini sasa?
Nataka nikafanye usafi.
Kivipi?
Unaweza kwangu usafi.
Si nilishakwambia usifanye usafi hapo. Haujui kama ndio baba mjengo nikitoa amri nimetoa amri.
Si unamjua Tifa lakini.
Kwa Tifa ndo alikupangisha chumba hapo.
Hapana.
Tifa kama nani?
Sikiza nikwambie. Hakuna kufanya usafi kama nilivyokuambia. Achana na mambo ya Tifa. Kwanza simpendi yule mwanamke. Inajulikana naenda mbele, arudi nyuma. Mwanamke mbea, mwanamke kiswaswadu. Tena huu mwezi hauishi, lazima nimfukuze.
We.
Haki ya Mungu.
Bibi utakuwa mfanya la maana sana.
Au vipi? Kile chumba chake kile nataka nikupe tena wewe, uwe na miliki vyumba hivi. Chumba na sebule, na kuwekea sofa kali, na kuwekea kifriji, na kuwekea udambu udambu mule mayai mayai nini. Au unasemaje?
Tafurahi.
Alafu kuna kitu nataka nikwambie. Sister yangu si unamjua? Mkali yule.
We.
Sasa sister aliniambia ni utafute mwanamke wa kuishi naye. Nikasema wewe nikupeleke nikakutambulishe kwa sister yangu. Akujue. Ili mradi usifanye fanye usafi hapa ndani au vipi? Sitaki ya watu wengine. Tena huyo Tifa ndo wa kwanza, unasemaje?
Nataka umfukuze Tifa.
Usijali baby. Nibusu basi.
Nitafurahi.
Nibusu basi.
Anajifanya ndiye mwenye kila kitu, anawapa wapangaji kiburi. Usifanye usafi, acha tu, anamwambia mpangaji wake. Usimsikilize mama mjengo, mimi niko upande wako. Wapangaji wengi.
Binti, chumba ndio kile. Sasa jukumu ni la kwako. Kama umekipenda tukafanye malipo.
Ah, sawa, haina shida mamangu. Mimi chumba kweli nimekipenda, ni kizuri, kiko sehemu nzuri yani. Kwa hiyo usijali mamangu. Jioni nikija nakuja na kila kitu. Sababu nina shida kweli ya chumba. Sio masiala. Ila hela sijatembea nayo kwa sababu si unajua mamangu unaweza ukazunguka vyumba ukakosa afu kama unatembea na hela vibaka wengi sasa hivi mamangu. Kwa hiyo nikawa sijabeba hiyo hela. Ila jioni nikija nakuja na kila kitu na tutasainishana huo mkataba, usijali mamangu.
Tatizo mwanangu, wanaotaka vyumba ni wengi. Sasa masuala ya jioni tena. Mimi akija mtu mimi nampangisha.
Na uhakika mamangu siwezi kufelisha.
Haina shida. Sawa. Ah.
Mama mjengo, mama mjengo, nyumba ya kupanga imewaka moto.
Wapangaji wanagombana, kila mmoja anasema lake, na usafi hakuna kabisa. Vyumba vimejaa taka, nani atasafisha? Mimi siwezi, na mimi siwezi. Wapangaji wanabishana, mmoja anamlaumu mwenzake.
Kila siku vurugu tupu, nyumba imekuwa kama uwanja.
Mama mjengo anakuja na bili, umeme na maji, nani atalipa?
Wapangaji wanainamia.
Mambo Frank.
Poa wazima?
Franki.
Naam naam.
Mambo.
Poa mzima?
Mzima upo?
Nipo.
Ah, poa.
Fresh.
Mama mjengo.
Kwa hiyo umeamua leo kunifanyia hivi, si ndio eh? Kwa hiyo Frank umeamua kuniwekea upupu kwenye maji, si ndio? Yaani nimeingia ndani dakika 2 tu kuchukua kopo. Kweli hivi jamani hivi? Franki, wewe ni binadamu ni nyani wewe?
Mimi nikuwekea upupu wewe nifaidishe nini mimi? Acha masuala mazoea wewe.
Ufaidishi kitu lakini unaona unavyonitesa, unaona unavyonitesa sio vizuri. Nani ni wewe tu, hakuna mwingine, ni wewe Frank ndio umeniwekea upupu, ni wewe. Haki ya Mungu. Watu mna roho mbaya sana ni humu ndani, hamnipendi.
Kuna nini?
Huu mjinga kweli Frank kaniwekea mimi upupu kwenye maji. Kweli jamani, huu ni ungwana.
Ah, Franki, tabia mbaya.
Shoga yangu, inabidi Tifa tumkomeshe. Dada ni mbea. Ah, sijui anajikutaga nani. Yaani kitu kidogo tata tata kwa mwenye nyumba, kitu kidogo kwa mama mjengo. Sijui anatafuta undugu.
Hebu ngoja kwanza. Ulisema unatafuta upupu. Umeupata?
Mimi tena? Huu hapa shoga. Hii ndio dawa yake. Hebu ione kwanza. Hebu uone.
Hii ndo dawa yake. Tukimkosa kwenye maji, hata dirishani tutamwekea. Hebu ngoja.
Sasa hapa uende sasa.
Yaani nyumba hii natia kero. Kopo langu la kuogea nani kalichukua? Yaani nyumba hii jamani. Yaani kopo tushare, mandoo tushoe. Yaani huyu shamjua huyu Frenki.
Mama mjengo, mama mjengo, nyumba ya kupanga imewaka moto, wapangaji wanagombana, kila mmoja anasema lake, na usafi hakuna kabisa.
Wewe fikiri una akili kweli?
Nyie nao mnamsikiliza huyu?
Konya nyie mnacheka nini?
Hapana dada
Frenki, sio maisha hayo.
Ina maana lenu moja na Frenki, si ndio eh?
Pole dadangu jamani Frenki wewe.
Alafu wewe, umesikia wewe? Acha mazoea.
Frenki, sio vizuri unachokifanya.
Leo umenipatia nakwambia, leo umenipatia. Leo umenipatia. Na nyie mnacheka.
Hamna, tena ni pole. Watu ndani. Tunapaka mafuta.
Mama mjengo, mama mjengo, nyumba ya kupanga imewaka moto.
Wapangaji wanagombana, kila mmoja anasema lake, na usafi hakuna kabisa. Vyumba vimejaa taka, nani atasafisha? Mimi siwezi, na mimi siwezi. Wapangaji wanabishana, mmoja na mlaumu mwenzake.
Kila siku vurugu tupu, nyumba imekuwa kama uwanja.
Mama mjengo anakuja na bili, umeme na maji, nani atalipa?
Wapangaji wanainamisha vichwa,